Somo langu nimelipa kichwa, kwa nini Goliath? Ndio maana nikawa wakati fulani nasoma Biblia nikajiuliza kwa nini Goliath alitamba namna hii. Na hata leo yako mambo ambayo yana nguvu ndiyo yanazungumzwa sana katika dunia hii. Haya mambo mimi nayaona ni kama Goliath yanayoshambulia kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu linafadhaika.
Sina shaka na wewe, na wewe, na wewe. Sina shaka na wewe, Mungu wangu. Unaweza. Sina shaka na wewe, na wewe, na wewe. Sina shaka na wewe, Mungu wangu. Uliwatoa wana wa Israeli utumwani, Farao na jeshi lake hata bahari ya Shamu haikuzuia.
Bwana unaweza. Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Hongereni sana na kambi nzuri. Naona kweli wa baba hatutajuta kuwaleta wamama huko.
Amen.
Kitu kimoja kinatusumbuaga wa baba ni mabadiliko. Yaani ndio tunakuwa na swali, akitoka kambi atakuwaje? Akibadilika tunasema kambi ni nini? Ni nzuri. Naomba nisizungumze mengi kwa sababu niko nyuma ya kama nusu saa. Ninaitwa Mtakatifu Erick Ndunguru wa kwanza. Jafeti, shida yangu mimi, sauti yangu ni nzito, sauti ya wamama nyepesi. Kwa hiyo naona kama napata shida mpaka nataka kung'ata maiki, kwa maana sauti hii hainitoshi. Somo nataka nifundishe, ningeweza kuzungumza mengi lakini hebu ngoja niende na muda. Nitakapofika mwisho nitawashukuru watu. Nataka nisifundishe somo hili, najua saizi muda umeenda na watu wametia hiyo stereo safi. Kwa nini Goliath? Kwa nini Goliath? Why Goliath? Nitazungumza baadaye mengi ya kushukuru na mialiko yote, lakini sasa nipambane kidogo na muda. Kwa nini Goliath? Maandiko yangu ya somo kwa msomaji yanatoka Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza mpaka 58. Kwa kuwa niko kama mama, kifua changu kimejaa maziwa, natamani kunyonyesha. Na naomba watoto waanze kupanua midomo. Mama wa ndege akitua kwenye kitundu, watoto wanafanyaje? Sawa. Samueli wa kwanza 17 1 mpaka 58. Soma, kuna sehemu tutastop kwa sababu maandiko ni mengi, hatutaweza kuyamaliza na muda.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko, ulio mji wa Yuda. Wakati Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huo, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono sita na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ilikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake, na mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wake. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana.
Inatosha. Nakushukuru umenipatia nafasi hii, sehemu ambayo ulistahili usimame wewe, useme na watu wako, ukatupa wanadamu vipawa na karama. Ndivyo Mungu tunavyokuwakilisha. Jina lako liinuliwe na kukaribisha Roho Mtakatifu, na kukaribisha Mungu Baba, Mwana, uwe pamoja nasi sasa, kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu mtakatifu sana. Bwana, nimeomba haya, amen. Somo langu nimelipa kichwa, kwa nini Goliath? Goliath alikuwa ndio msemo unayezungumzwa wakati ule wana wa Israeli wako wamepanga vita. Mji wote wakati wanafanya kazi, mazungumzo makubwa ilikuwa ni vitisho vya Goliath. Biblia inasema waliposikia wakafadhaika sana. Sababu Goliath alitamba anavyotamba, alisema anavyosema, alitishia anavyoweza kutishia. Ndio ilikuwa tishio kubwa. Na ndio maana nikawa wakati fulani nasoma Biblia nikajiuliza, kwa nini Goliath alitamba namna hii? Na hata leo yako mambo ambayo yana nguvu ndiyo yanazungumzwa sana katika dunia hii. Haya mambo mimi nayaona ni kama Goliath yanayoshambulia kanisa la Mungu, na kanisa la Mungu linafadhaika. Kanisa la Mungu linakosa majibu. Nilipokuwa naomba sana, ndipo nikaamua kutengeneza somo linaitwa kwa nini Goliath? Kwa nini Goliath hatukane watu wa Mungu? Kwa nini vitu fulani vitishie watu wa Mungu? Leo kuna mambo yanatishia. Leo ukisema umasikini ni kitisho. Leo ukisema magonjwa ni kitisho. Leo watu wamekuwa wateja wa kwenda sehemu mbalimbali kutibiwa, kuombewa kwa mitume wa uongo kila sehemu, sababu kuna mambo yamekuwa ni kitisho. Sasa mimi nataka nizungumze kidogo na ndugu zangu, mama zangu, nizungumze kidogo kwa nini mambo mengine yanakuwa kitisho kwa kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na tufanye nini ili visiwe kitisho? Tufanyeje ili Goliath asitutukane? Haleluya. Kama kudharauliwa, tumedharauliwa vya kutosha. Sasa ni wakati wetu, heshima ya kanisa, heshima ya mwanamke, heshima ya watu wa Mungu irudi katika nafasi yake. Goliath asiwe jaribu kwako, magonjwa yasiwe jaribu kwako. Haleluya. Nasema hivi, heshima ya kanisa irudi katika nafasi yake, heshima ya watumishi irudi katika nafasi yake, heshima ya mtu aliyeokoka akitembea sehemu akisema mimi nimeokoka, watu wamheshimu, wajue ni mtu mwenye kitu cha tofauti, wajue mtu mwenye mambo tofauti, wajue mtu mwenye mawazo tofauti, wajue mtu ambaye hababaishwi na dunia hii. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini Goliath? Oh. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini Goliath? Mimi nataka leo nimchambue Goliath. Kwa nini alitishia taifa la Israeli? Inawezekana alivyotishia taifa la Israeli ndivyo anatishia hata kanisa la leo.
Leo yule alikuwa Goliath, leo amekuja kwa style nyingine. Haleluya. Ambazo inawezekana hizo style zimekwisha kukunyong'onyeza sana. Unasema tu ame, lakini ndani umekunja moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka kukupa sababu kama 5 au 6 na kuendelea kadri muda wangu utakavyoniruhusu. Kwa nini Goliath alitukana watu? Namba 1, sababu ya kwanza, Goliath anapata nguvu. Oh, sababu ya kwanza, unashindwa kumshinda Goliath. Sababu ya kwanza, kwa nini Goliath anakutukana? Kwa nini mambo yanakufadhaisha? Sababu ya kwanza, nataka niseme sababu ya kwanza. Sijui kama uko tayari niseme sababu ya kwanza. Nione mkono hivi kidogo. Haleluya. Unapenda kujua sababu ya kwanza? Goliath alitukana kama kanisani, vurugu zikawepo. Sijui unapenda? Sababu ya kwanza, shetani anatukana. Unajua kwa nini Goliath anatukana? Sababu ya kwanza, akupata upako, upako wa kupambana naye. Hakukuwa na mtu mwenye upako wa kuweza kupambana na Goliath. Nataka nikwambie mama, kama hakuna mtu mwenye upako wa kupambana na majaribu, majaribu yatakuwa na nguvu. Kama hakuna nguvu ya Mungu katika watu, lazima shetani atatamba, wachawi watakaa, magonjwa yatakaa, hali ngumu itakaa. Kwa sababu kitu kimoja Mungu alipatia watu ili waweze kumshinda mpinzani wao, ni lazima wawe na nguvu ya Mungu, lazima wawe na upako, lazima wawe na uweza wa kuhamisha wachawi, lazima, kwa sababu kuna mambo ambayo hayatendeki katika hali ya mwili, yako mambo yanatendeka katika roho. Lazima watu wawepo wanaweza kupanda katika roho, watu wenye nguvu ya Mungu. Sema amina. Namba 1, Goliath alikuwa anatukana sababu wakati ule Sauli alikuwa amepoteza upako. Sauli hakuwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siku moja pepo zikasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Muulize mwenzako, wewe ni nani? Muulize mitaani wanajua huko wewe. Mitaani wanajua kuna mama aliokoka hapa. Haleluya. Je, mtaani wachawi wanahangaishwa na wewe? Au wachawi wanalala salama? Je, kuna watu wanakuja kujioji kwako? Sababu ya kwanza, Goliath alitukana taifa sababu alikuwa na upako. Mpendwa, leo matusi ni mengi kwa kanisa sababu hakuna ile nguvu inayotakiwa. Zamani watu waliogopa kusema watumishi, zamani watu waliogopa kusema kanisa, watu walinyauka, watu walilaniwa. Kama hakuna nguvu, shetani atacheza kanisani. Haleluya. Sikiliza mpendwa, sababu ya kwanza, hajapata upako wa kupambana naye. Mpendwa, kupambana bila upako, kupambana bila nguvu ya Mungu, kupambana na maadui bila nguvu ya Mungu ni hatari. Haleluya. Nakumbuka wakati nahubiri mwaka fulani, kijiji fulani, pasta moja alikuwa pasta wa kwetu, wa dini ya kwetu, naye akaenda akahubiri, naye akaenda akasema sema ovyo, akahubiri. Baada ya kumaliza akashangaa mkia umeota huku nyuma. Wewe cheka, wewe sema, lakini ndio nakueleza ukweli. Alikuja kwangu, mkia unafanya hivi. Unajua imekuwa wakati mbaya sana kuona watu wengi wa Mungu bado wanakabwa na wachawi. Kuona watu wa Mungu bado mambo hayakai vizuri. Goliath alitamba kwa sababu hakupata upako. Kupambana bila upako ni hatari. Unajua upako ni kama uchawi. Mchawi anapokuroga anakuita, njoo mama fulani, njoo, mpaka anakuona kwenye tunguli. Hata mwenye upako akiagiza unafanya kazi bila nguvu za mwili. Goliath alitukana sana sababu hakukuwa na mtu mwenye upako. Sauli alikuwa amechoka. Na unajua zamani za Biblia upako hawakupewa wote, alipewa mtu mmoja.
Na sasa baada ya Sauli kuwa ameharibu, upako ulikuwa haupo. Goliath alijua kutukana anavyopenda, alijua kusema anavyopenda. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema hivi, kama mnataka kuanza kazi, msianze mpaka mjae nguvu ya Mungu, si maneno tu. Haleluya. Samueli wa kwanza 17:43, msoma hapo.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Sikiliza. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu. Goliath hakuwa anatisha kwa maumbile. Goliath alikuwa ndani ana miungu, ikawa viwezi, ambayo ndani ustari haiwezi, ambayo ndani hata ungefundisha kama kuna pepo ndani mpaka itoke. Biblia inasema Mfilisti akamlaani kwa miungu. Inatosha kaa. Akamlaani kwa nini? Mpendwa, kuna vikao unaweza kukaa kama ndani kuna roho hautafanikiwa. Kuna mapepo hapo wanafundisha ujasiriamali, kuna mapepo ya ujinga. Fundisha na kufundisha. Dada mmoja baada ya kuombewa alikuwa anapika maandazi kama wanavyosema hapa wamama, anapika maandazi akauze, akishapika anaanza kula yeye mwenyewe. Anakula, anakula, yakibakia mawili anastuka. Lakini amefundishwa somo la ujasiriamali. Lakini ndani anafundishwa, ndani ana miungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Goliath yuko na roho. Anafundishwa ukifika nyumbani, hapa wamefundisha mpende mume wako, ukifika mpige busu zito mwa, lakini ndani yuko na miungu. Ile miungu haitaki busu. Sasa wataelewaje tusipotoa miungu? Nikaona anashuhudia binti mmoja. Binti akasemaje? Sisi kwetu hatuokokagi. Namwambia kwa nini? Anasema sisi hatuokoki. Roho Mtakatifu akasema ni kweli, wao waliopo ndani yake hawaokoki. Nikasema sawa, huyu binti leo aokoke, ila nyinyi mliopo ndani msiokoke. Goliath alihitaji mtu mwenye upako. Haleluya.
Amen.
Mama, unahitaji upako.
Amen.
Biblia inasemaje? Upako unavunja nini? Nira. Upako unavunja vifungo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Upako unaondoa hasira. Upako unaondoa usengenyaji. Upako unaleta utakatifu. Upako unaleta uheshimiwe. Upako unasababisha uwe mtu mkubwa. Upako unasababisha milango ya uchumi ifunguke. Mwenye upako anawita wateja. Mwenye upako anapata kibali. Haleluya.
Amen. Amen.
Na ndio maana Goliath anatukana. Mpendwa, ngoja tukimbie ili tupambane na muda hapa. Ngoja tukimbie. Ngoja tukimbie mpendwa. Utasoma kwa wakati wako Isaya 10:27. Upako unavunja nini? Unavunja nira. Unajua, sikiliza, yako mambo hapa nikwambie. Taifa la Israeli walihitaji mtu mwenye upako. Haleluya. Mpendwa, upako ndio unasababisha mambo kutendeka. Haleluya. Upako ndio unasababisha mafundisho kuwa halisia ndani. Utaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Waromani wanahubiri dhambi ni mbaya, Waislamu wanahubiri dhambi ni mbaya. Kwa nini wanafanya ile dhambi? Kwa sababu ndani kinachosababisha wafanye, hawana nguvu ya kuwafanya wasifanye.
Kweli. Sema baba.
Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Unajua taifa la Israeli walichokosea, walitanguliza watu mbele wasiokuwa na upako. Wakawaona wao wa maana, wakamwacha mwenye upako. Siku moja wanafunzi wakafikiri wajanja, wakaamua kuvuka bila Yesu. Biblia inasema walipofika katikati, chombo kikafanyaje? Wakamwona mwenye upako anatembea juu ya maji. Haleluya. Bwana tuokoe. Alipokanyaga upepo ukafanyaje? Ukanyamaza kimya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpendwa, mwenye upako hata nguo zake zina upako. Mama mwenye upako anapopika ugali anauroga, hata mume wake akila anaingia kwenye upako. Mama mwenye hasira hata anapopika anajaza mapepo ya hasira. Biblia inasema mtu mmoja akagusa tu nguo ya nani? Ya Yesu. Mpendwa, nisizungumze sana habari ya upako, lakini angalia kitu kwa Samueli wa kwanza 17, 13, 14.
Wana watatu wa Yese walikuwa wakubwa, walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani.
Wakafuatana na Sauli watu wasiokuwa na upako.
Na majina yao hao wanawe watatu waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza Eliabu, na mzaliwa wa pili Abinadabu, na watatu Shama. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote, na hao watatu walikuwa wakubwa, wakafuatana na Sauli. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili
Inatosha, inatosha, inatosha kwa sababu ya muda. Unaona, kama mwenyekiti wa wamama yeye mwenyewe hana nguvu ya Mungu, haombi, hahudhurii kanisani, kama ulivyokuwa unasema wandugu hapa, unafikiri kwa chama kitaenda? Kama unamchagua mtu wa kuimbisha, yeye mwenyewe hana upako. Akiona watu wanaanza kunena, anasema amen, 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 anakatisha. Wakawatanguliza watu vitani wasio sahihi. Alafu mwenye upako akamwacha anachunga nini? Mume zako, haya ni matatizo ya problem. Leo makanisa mangapi wanatanguliza watu wenye fedha mbele, wanaacha watu wenye upako nyuma. Haleluya. Bwana sifiwe. Niko da. Pasta mmoja akaniambia, nimechagua wazee wa kanisa, afadhali Pasta Ndunguru umefika, sasa uweke mikono juu ya wazee wa kanisa ambao nimechagua leo. Nikasema sawa. Naanza kuweka kwa mzee wa kwanza, mama chali mapepo. Ndio mzee wa nini? Bwana sifiwe. Jamani, nina bahati mbaya huwa nahubiri kile Mungu ameniongoza. Nikamwambia pasta, hii maana yake nini? Anasema itakuwa nguvu ya Mungu imeshuka mno. Israeli, kwa nini wasitukane? Kama wenye upako, wenye neema hiyo wameachwa wapi? Nisichambue hapa sana. Niende pointi ya pili kwa sababu pointi zangu 5 na kadhalika ziko hapa. Mbili, Goliath kwa nini anatukana? Hawakupata mtu sahihi. Shida ya wamama wengi na shida ya watu wengi wameokoka, hawana watu sahihi. Biblia inasemaje? Enenda na wenye hekima naye utakuwa na hekima. Rafiki wa wapumbavu naye atafanyaje? Ataumia. Wana wa Mungu, mambo mengi hayaendi vizuri kwa sababu watu wengi hawana watu sahihi. Unajiuliza habari ya biashara kwa mtu aliyeshindwa. Unapokea ushauri kwa mshirika aliyerudi nyuma. Kwa mfano mambo ya ndoa, mambo ya ndoa sio kila mtu anaweza kushauri ndoa. Haleluya. Kuna watu ni mafundi kwenye ndoa, kuna watu ni mafundi kwenye biashara, kuna watu ni mafundi kwenye kuimba, ndoa hawawezi. Huyu mama yetu hao, tukifika mbinguni tutamwambia umetuletea matatizo makubwa wewe.